Wangapi wamenimiss? Na kule nimekuwa wamewasalimia, mmepokea salamu. Bwana asifiwe. Yesu alimaanisha aliposema nimewapatia injili hii mtembee mkahubiri nje. Alimaanisha na alijua. Na alijua utamu wa kutoka nje. Unapotoka nje kuna utamu fulani ambao unaupata. Kuna utamu, wewe ukifikiri utamu uko kwako, wewe umepotea. Utamu uko huko nje.
Amen.
Na nilienda salama, mkaniombea, ninasema ni asante.
Amen.
Asante kwa kuniombea.
Amen.
Maombi yenu yalinishika, maombi yenu yakanirejesha. Bwana asifiwe. Kufika huko Rwanda, watu walikuwa unajua watu wamezoea watu ambao wanaenda tu huko na pengine hawako sure. Watu wengi ambao wanasafiri wakienda kimataifa ni watu ambao wamekula vitu na watu ambao wameshiba na hawana haraka. Kwa hivyo wamezoea wale watu ambao ni mabishops wakubwa, wafanyabiashara wa pesa, wanasiasa. Kwa hivyo nilipoenda huko na topic yangu ikawa ni ya kwamba first love, imani, upendo wa kwanza, kwa sababu nilikuwa nimetuma huko pesa watengeneze mambo fulani fulani, tukaipanga ikawa mzuri sana. Na wale maaskofu, kwa sababu nilienda kuhudumia wachungaji na maaskofu, si kuhudumia watu wa kawaida. Hiyo ilikuwa ni international conference ya viongozi. Kwa hivyo nilihudumia kwa jumla mapastors karibu 500. Na katika kule Kigali Rwanda, wale Wanyarwanda wana pesa, ni maaskofu ambao wako na pesa. Kwa hivyo walikuja hapo wengi wao tu kwa sababu nilikuwa tumetengeneza lunch nzuri sana, na wakaja tu wakaona hakuna kitu hapa, lakini walipokaa chini, Mungu akanitumikia kwa kiwango kikubwa, wakabarikiwa sana. Na ni maaskofu wakabarikiwa sana. Mpaka nakosa vile naweza nikawaelezea, kwa sababu mimi sijui kujisifu sana. Kama kungekuwa na mtu huko angewaambia vile ilikuwa, lakini kilikuwa ni kitu kizuri, mpaka wakasema ya kwamba wanapanga mkutano mwingine, na wakati huu nikienda huko itakuwa ni kwa stadium, itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa stadium, kwa sababu yale mafundisho yaliwaguza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio mimi niliyewaguza, ni Bwana aliguza watu wake. Mpaka wengine ambao walikuwa wamekuja hapo, mabishops walionona na magari makubwa, wakasema, wakatubu, wakasema kumbe si vizuri kudharau. Wameona mkono wa Bwana, wameona Mungu akiwafunulia hiyo Revelation chapter 2 kwa njia iliyo ya kipekee, na Mungu kweli alinitumia. Na wale ambao wamenisikiza kwa makini wana ushuhuda ya kwamba Mungu akitaka kunitumia huwa ananitumia kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo alifanya nikiwa Rwanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale watu wakafurahi sana, wakaniambia tunataka pia tuje huko Kenya. Na wao watakuja kwa ndege, watakuja Nairobi, watapanda ndege mpaka Nairobi, alafu watapanda ndege nyingine mpaka Kisumu. Tutaenda tuwachukulie huko Kisumu watu karibu 20 mabishops. Na watakuwa wanaenda kwa kanisa kubwa, watakuwa tu wanakuja hapa
Amen.
kwa sababu ya ufunuo ambao Mungu aliufanya nikiwa huko, ufunuo wa upendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikafurahi sana, nikamtukuza Bwana, akanitoa pale akanipeleka kule Goma. Goma ni mji huko DRC Congo. Ni mahali ambapo kuna vita, mahali ambapo kuna hii earthquake, nini, volcanic eruptions. Wewe unaweza kuwa tu umekaa na moto unatokea kwa mlima unachoma kila kitu. Na ni mambo ambayo ni ya kushangaza. Kuna umaskini mwingi sana huko Kongo. Watu wanakula mara moja kwa siku, lakini watu wamenona tu. Ukiwaangalia huwezi jua watu hawakuli sana, lakini tena watu wamezaa watoto wengi sana. Niliona mama mmoja ako na watoto 16 na saba ni mapacha. So ako na wa kwanza na wa mwisho ndio mmoja, lakini hapo katikati ni twin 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 mpaka 7 times. Na wana shida nyingi sana, mpaka nikawa naumia sana kwa sababu mnijuavyo, ninapoona mtu akihangaika kidogo moyo wangu unaguzwa. Kwa hivyo nikawa nimeguzwa na Mungu akanitumia tena nikiwa huko. Tukafanya kazi kubwa sana ya kubariki watu, tukawa tunanunua chakula na nguo na kwenda kutembelea wagonjwa. Ikawa ni ministry kubwa sana huko, na tukaacha upendo wa ajabu huko.
Bwana asifiwe. Nikaenda kwa wamama, nikatoka huko Goma, kuna mto unaitwa Kivu. Kivu nikaingia kwa meli na unasafiri usiku. Na hiyo meli ni nzuri sana, unaweza fikiri ni nyumba tu. Na nikalipia chumba cha kulala, hata hapo unalala, kuna maji ya, ni kama hoteli. Na nikasafiri mpaka mahali kunaitwa Bukavu. Nilipofika Bukavu ikawa pia kongamano kubwa sana la wachungaji, karibu watu 150. Jumamosi na Jumapili kukawa na general meeting, watu walikuja wengi sana. Na wachungaji hao wakabarikiwa sana sana sana. Pia wanataka watutembelee.
Amen.
Kwa hiyo Bukavu kikawa ni kitu kikubwa ambacho hata mimi sikutarajia kingekuwa ni hivyo. Kikawa kitu kikubwa sana. Na nikarudi tena Goma, nikaenda mahali kunaitwa Minova. Minova kuna wamama ambao ni wakimbizi wa ndani, internally displaced widows. Wamama karibu 300 ambao hawana kitu chochote, na nikawahudumia tena. Wakawa wana shida, wana chakula, wanakaa vibaya. Unajua wewe unapoona unakaa vibaya na ulialie ni kwa sababu wewe hujaona watu ambao kweli wako na shida. Wakati ule Mungu atakufungulia na utembee uone vile watu wanahangaika, utaanza kulia na useme asante Mungu, kumbe huwa nakosa. Kumbe nikilia ati mimi ni maskini huwa nakukasirisha Mungu, nisamehe. Nikapata wamama ambao kweli wako na taabu kubwa sana. Na nilipoenda huko nikawa sikuwa nimejitayarisha, kwa hivyo niliwapelekea tu chumvi. Na kama ungeona hao wamama wakicheza cheza na hiyo chumvi, kwa sababu katika mboga yao hawana hata chumvi, wao wanakula mboga bila chumvi. Kwa hivyo chumvi kikawa ni kitu kikubwa sana, na nikashtuka. So nikaenda nikawanunulia hata sukari. Wakashtuka sana sukari na wakaanza kulamba, kwa sababu hata sukari hawa hawakunywi. Chai ya asubuhi breakfast haiko. Sasa nilipowapelekea sukari wakashangaa. Na nikaona mambo ya ajabu. Na Mungu akanifundisha mambo mengi. Nimetoka huko kama kweli nimebadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimetoka huko kama nimeingia kiwango kingine. Wale watu wanataka watutembelee, na kwa hivyo mjitayarishe. Nilisema ya kwamba nilikuwa ninaenda kuona vile kulivyo, alafu tutashirikiana na watu fulani hapa pia tuende huko. Na ni mahali ambapo hakuna pesa, lakini wale watu wako na upendo kushinda sisi.
Amen.
Wanapendana sana. Hata kama wana, lakini wanasaidiana, sio kama hapa. Kwa hivyo na nchi iko na rutuba ya ajabu.
Amen.
Mchanga wao wakileta huku unapandia tu mahindi. Sababu niongee mambo ya mbolea, wao hawajui mbolea. Wanasema ati nini, ati mbolea? Hawajui mbolea ni nini, kwa sababu rutuba imejaa kwa mashamba. Na ukiangalia mchanga ni mweusi na una rutuba. Ukiangalia ndizi, ukiangalia mihogo, mahindi, kila kitu. Na ndani ya huo mchanga wao kuna madini, madini kali sana ya kuna copper, kuna cobalt ambayo inatengeneza hizi simu za rununu, wako na diamonds, wako na gold, wako na madini sana huko. Wakati unachimba choo, unaweza kuwa unachimba choo na unakutana na gold na wewe unakuwa tajiri. Kwa hivyo ni watu ambao nchi yao imebarikiwa sana. Lakini shetani amefitinika na ameiharibu hiyo nchi kwa vita. Wanapigana usiku na mchana, wanauana. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu, karibu sana Pastor, Mungu alifanya kazi yake na matunda mtayaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Matunda mtayaona. Mjitayarishe kwa sababu Bwana ametupatia nafasi ya kimataifa. Na ninaliimba hilo kila siku ya kwamba sisi hatujapewa anointing ya hapa.
Amen. Amen.
Anointing yetu, mafuta ambayo tumepewa ni mafuta ya kimataifa. Ya kwamba tukaguze mataifa mbalimbali, tukaguze watu wa Mungu kwa upendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hiyo ndio ripoti ambayo nimewapatia. Ni kwa kifupi, nitaendelea kuwasimulia mengi zaidi ambayo niliyaona huko, yale ambayo yalinibariki na yale ambayo yalinikwaza nitakuwa nawaambia, kwa sababu huduma yangu inahusiana na mambo ya kila siku. Mimi huhubiri mambo ambayo ninakutana nayo kila siku. Na ndio sababu Mahubiri yangu ama mafundisho yangu ukiyasikiza vizuri yanaweza kukujenga, kwa sababu hayahusiani na historia za kale ama vitu ambavyo vilishafanyika kitambo na vilipoteza ladha. Hapana. Mazungumzo yangu ama mwelekeo wangu ni kunena kuhusu maisha ya kawaida, changamoto za kawaida, challenges, uchungu, machungu ambayo watu wanapitia kila siku. Na nikitembea, Mungu hufanya vitu na vile vitu vinakuwa ni kama chemichemi, vinakuwa ni kama the molecules, zile chembe chembe za mafundisho. Wakati ninatembea ninapata mafundisho fulani, na hayo mambo si ati nayanakili kwa kitabu. Kuna mtu ambaye ataandika kwa kitabu, acha ndio nikumbuke. Hapana, mimi nikitembea tu kuna vitu ninakutana navyo, na kumbe vitu hivyo Mungu anataka nivitumie kufundisha watu fulani. Kwa hivyo ninaposimama mahali na vinatokea, na ninapovisema watu wanasema na ni ukweli, watu wanakubaliana.
Amen.
Na ndiyo maana nilipokuwa huko wale wachungaji walikubaliana nami sana, wale mabishops walikubaliana na Rwanda wamefungua ofisi, wamefungua ofisi na wameanza kufanya miradi.
Amen.
Kwa hiyo ofisi ni ya Rise Up Society. Kwa hivyo wale ambao tutaenda kule Kigali mtaona yale maendeleo tumefanya huko. Kule Goma walikuwa na ofisi lakini ilikuwa imefungwa. Hiyo ofisi imefunguliwa tena. Bukavu pia ofisi imefunguliwa. Kwa hivyo tuko na ofisi tatu, na wakati nilienda Ivory Coast, pia Ivory Coast tulifungua ofisi, Nigeria tulifungua ofisi, Liberia pia tulifungua ofisi. Kwa hivyo nje ya Kenya tuko na ofisi kama sita as we speak. Kulikuwa na nyingine tulifungua Uganda kitambo, lakini huyo mama wa Uganda alikuwa mwizi, so akaharibu hiyo ofisi. But hizi tatu zimefunguliwa na ni ofisi za nguvu sana, wameweka hapo makompyuta, watu hapo wanafanya kazi. Kwa hivyo ni kitu chema, kitu kizuri ambacho Bwana amekizalisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wanawapenda sana, wanawapenda sana. Kulikuwa na wale wachungaji ambao walitoka huko wakaja huku, na walipokuja huku, mnakumbuka ile kesha, tulienda tukawalipia nyumba huko Mid Africa, wachungaji karibu saba ama sijui walikuwa wangapi, na wakala chakula, tukawa hapa na wakaona upendo wa ajabu. Kwa hivyo wanajua sisi sio watu wa mchezo, wanajua sisi ni watu wa upendo wa vitendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa hapa uko na changamoto ya kwamba vile watu wanatutambua kuwa watu wenye upendo wa vitendo, sijui sisi hapa tuko namna gani, sijui tuko namna gani. Kitu kimoja ambacho utakipata unapotoka nje ni ya kwamba utatoka katika ule ukawaida, kwa sababu kuna hii roho ya ukawaida ambayo itakupata wakati umeendelea kuwaona watu wamoja, kuna ule ukawaida, na usipochunga ule ukawaida utakufanya uanze kupoteza yale maono, upoteze nafasi yako, kwa sababu kama ni kuja tu kuhubiri hapa Jumapili na mambo kama hayo yote, kuna wakati ambapo hata unasahau, kwa sababu kuna watu wa kawaida hawa ambao umejuana, wanapokupumulia hewa yao na unapumua hiyo hewa inapo saturate, inapochacha, mnaanza kitu kinaitwa kufanana. Kuna kule kufanana ambako unakuja, na ndio sababu katika huduma ya Yesu Kristo alikuwa anafika mahali na anajitenga na wanafunzi wake, anaenda kuomba. Na wakati alikuwa amejitenga, kwa sababu yeye angesafiri aende, alikuwa na wao. Alipojitenga kuna vitu vilivyofanyika wakati ako peke yake, na aliporudi kuna mambo fulani yalifanyika. Kwa hivyo ni vyema ya kwamba uwe na wakati wa kujitenga kidogo, haswa kama wewe ni kiongozi, na ukijitenga kidogo utoke, ukiwa utasimama vizuri, ikiwa utakuwa na umakini, kuna kitu ambacho Mungu atafanya ambacho angekifanya ukiwa na ile hewa ya kawaida. Na ndiyo sababu kuna baraka ambayo unapotoka Mungu atakutumia zaidi kushinda vile ulivyozoeana na watu.
Amen.
Ukitaka Mungu akutumie, safiri uende. Utakapofika huko Mungu atakutumia. Hata wewe ambaye wewe unajidharau hapa, utaombea tu mtu ambaye amekufa na utaona anafufuka. Na huwezi fanya kitu kama hicho hapa Kitale.
Amen.
Huwezi. Ati wakuone tu unaingia huko mochari unaenda kuombea maiti. Huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu ya kuzoea hewa ya Kitale imeingiana na wewe. Kwa hivyo hautaweza kufanya hivyo. Lakini unapotoka nje utaweza niliona miujiza ikifanyika nikiwa kule DRC. Oh, mambo mazuri, mambo ya ajabu sana. Na ndio nikajiambia ya kwamba kumbe inatakikana watu wasafiri watoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngapi wako tayari kutoka? Tutatoka ama tukae hapa tukikula lunch? Natakana tutoke nje. Bwana asifiwe. Na tunapotoka hata wageni watatutembelea pia.
Amen.
Tuwe tayari sana kwa huduma ambayo Mungu ameweka mbele yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. So kuna mambo mazuri, kuna mambo mazuri sana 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 sana. Na vile nilivyowaambia ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mambo mengi, nitakuwa na safiri safiri sana. Nilishawaambia kitambo. Kwa hivyo mnatakana mkae mkielewa ya kwamba nitakuwa nafanya kusafiri safiri sana. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu Wilson kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Nilihisi katika moyo wangu na nikaona katika video ukiniombea, na nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Pamoja na Pastor Ruben, nashukuru kwa kazi nzuri. Mungu wapigie makofi tafadhali. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nashukuru mzee kwa maombi, amekuwa hapa akifanya kazi ya kutetea mahali hapa. Pigie makofi huyo mzee. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nikuambia tu ya kwamba tuna ushindi ambao Mungu ameuleta na muwe tayari kwa sababu iko kazi mbele yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Iko kazi mbele yetu. Niliwaambia ya kwamba kanisa letu litakuwa ni kanisa ambalo linahusika na mambo ya kawaida. Nilishawaambia hivyo na nikawaambia ya kwamba mwaka huu ukiwa mwaka wa kupiga kura, niliwaambia ya kwamba tutakuwa active katika mambo ya uchaguzi, kwa sababu kama huduma tunaamini ya kwamba ni viongozi wanatoka katika mikono ya wanadamu na wanapeana viongozi hao kwa Mungu, naye anaweka muhuri. Na nikawaambia ya kwamba tumekuwa tukijitayarisha kwa ajili ya kuchagua viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, na nikawaambia nitawapatia mwelekeo vile tutakavyofanya. Na wakati umefika ambapo nikiwa huko nimekuwa nikiomba sana kuhusu mambo ya uongozi, kwa sababu mimi ni mtetezi wa wanyonge. Hiyo ndio kazi yangu, kutetea mtu mnyonge. Na hivyo basi mtu anapokuja na aseme ya kwamba anataka kuwa kiongozi wa wanyonge, na mimi ninajua ya kwamba yeye si mtetezi wa wanyonge, jambo hilo linanisumbua. Na watu ambao nimeona wakijaribu kukimbia, wakijaribu kupata uongozi kuanzia kwa president mpaka huku kwa MCA, nimepata shida kubwa sana kwa sababu watu hawa nikiwaangalia mioyo yao, wengi wao hawana haja na mtu mnyonge, wako tu na haja na wao wenyewe. Na nimepata shida sana hata kwa upande wa president, sijaona ni nani atakayemtetea mtu wa chini. Nikiangalia pande zote ni kama sioni sana. Kwa hivyo imeniwekea challenge kidogo, kwa sababu na ninapata hii challenge kubwa kwa sababu kila siku mimi nafanya kazi na watu wanyonge, Siendi kwa ofisi mahali ati nimekaa kwa ofisi nitakuja weekend, hapana. Jumatatu, Jumanne nakaa na hao watu wa chini na ninaona mateso yao, na watu wanateseka sana. Hao watu wa chini wanateseka, iko shida huku nje. Kwa hivyo nikitoka huko nione hao watu, alafu nikuje huku na ni support mtu ambaye nimejua hawataki. Unajua akili yangu iwezi ruhusu, moyo wangu huwezi ukaruhusu. Nina hiyo shida, siwezi nikaruhusu mtu ambaye mimi nimejua hawezi kusupport maskini, mtu mnyonge, na nipate ile nguvu ya kusema ni huyu tumpatie huyu nafasi kwa sababu atasaidia watu wanyonge. Imekuwa ni shida kubwa sana, na nimekuwa nikiomba Mungu, nikiomba Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Na vile mjuavyo, mwaka wa 2017 nikiwa huko Bungoma pia nilikimbia na nikaambia watu ya kwamba si lazima nipite, si lazima mnipigie kura. Karibu sana mzee. Si lazima mnipigie kura, lakini mkinipigia kura nitawaletea vitu. Kuna vitu ambavyo watu hao wanakula au hamvipati, nitavileta. Nikawaambia vitu ambavyo nitavileta, na nilikuwa nimeongea na kampuni fulani huko China, ikaniambia ya kwamba wataweza kuleta mattresses na mablanketi, kwa sababu watu hata katika malazi yao, watu ukiwaona hivi ni nguo tu zinafunika watu, hawana malazi, watu wanalala vibaya. Na niliongea na hiyo kampuni na wakaniambia ya kwamba nikiwa gavana wa Bungoma wataleta mattress na tugawe watu na tuende kwa uwanja tuchome vile vitasi yote, na choma vitasi na unaenda nyumbani na mattress. Lakini watu wa Bungoma hawakufanya hivyo. Kwa hivyo bado wanalala kwa vitasi yao as we speak. Hiyo mattress ambayo walikuwa wakilala chafu, blanketi chafu, hizo ndizo wanafanya. Na ujinga unakufanya hivyo. Wakati Mungu anataka kufungua njia, wewe huwezi kukubali. Na ujinga umejaa. Watu wamejaza ujinga sana dunia hii. Na hivyo watu wanateseka kwa sababu ya kukosa maarifa. Na 2017 ilipokuja, 2022 vile imekuja, nikaja huku na nikafikiria pengine huku nitampata mtu ambaye anaweza akawa na ule moyo wa kusimama na mnyonge. Lakini hata huku pia kuna hiyo hiyo shida. Watu hawa ambao mnawaona wakipigana kwa matanga hawana haja na mnyonge. Kwa hivyo nikapata shida sana kuwasupport hao watu. Na nikiwa kule DRC nikaenda mahali fulani na wachungaji kuomba, na Roho akaninenea akasema kwamba enda ukifika Kitale uende usimame. Nilikuwa nimeambia watu wachache ya kwamba nitasimama. Na nilipotoka nikaenda, sikuwa nimeamua kabisa. I wasn't so sure, kwa sababu si kitu rahisi kusema kwamba utasimama kura. Huwezi tu kusimama na unasema, kuamka tu na unasema. Ni kitu ambacho kinahitaji kufikiria, kuomba na kuangalia mambo ya pesa, vitu mingi sana. Kwa hivyo na nikiwa huko nikapata hakikisho kutoka kwa Bwana ya kwamba nije na nisimame. Kwa hivyo ninaenda kusimama. Bwana asifiwe. So in the next 6 months, kwa miezi 6 inayokuja, kutakuwa na mambo ya kutafuta uungwaji mkono. Na hili ni jambo ambalo ni gumu, si rahisi. Ni jambo gumu kweli, na nimelifikiria na I think I'm ready. Niko tayari kukimbia. Na kitu ambacho nitawaomba nyinyi ni kuniombea, lakini na kutoka nje. Nataka tutoke nje. I want us to mount a campaign. To mount campaign ya nguvu. Na hata kama, kwa sababu si lazima niwe governor mwezi wa 8, si lazima. Si lazima nipate. Na lakini what we want to do is that mwezi wa 8 ukifika na tuwe tumemount campaign ya kutosha, tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa bargaining power. Yule ambaye atakuwa governor tutakaa naye kwa meza na kuna vitu tutakavyoongea ambavyo vitakuwa ni vya baraka kwa huduma yetu na kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Tukisema ya kwamba tubaki nje, ndio tumesaidiwa na mataifa ya nje, ndio tumejaribu kwa kiwango chetu, lakini Sijaona kama yale ambayo tumejaribu kuyafanya yanafika kile kiwango ambacho kinaridhisha. Tumejaribu kuwasaidia watu hapa na pale, but it is so hard. Ni ngumu sana kwa sababu huwezi ukapata serikali ikikusaidia, na watu hawa, iko pesa yenu ya wananchi ambayo inatakana isaidie watu wa chini, lakini hawajafanya hivyo. Kwa hivyo ni kitu kigumu, lakini hilo ndilo nimeamua na hilo ndilo nitakalolifanya, na hata ukisema unikataze siwezi kusikia. Hilo ndio nimeamua, na sitakuomba pesa, nitatumia pesa yangu, nitatumia mafuta yangu, nitakimbia mimi mwenyewe. Kwa hivyo hata kama naenda kuanguka, wewe wachana na mimi tu niende. Usijali, hata huyu hakuna mahali anaenda, hakuna mahali mimi ninaenda. Kwa hivyo hata kama uniungi mkono, it's okay. Kuna wale wataniunga huko nje. Bwana asifiwe. Na ni wengi kweli wameshaanza kuniunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutatoka nje. Sisi ni watu ambao tunaamini katika kupigana. Mimi nimepigana sana katika maisha yangu. Nimepigana, mkiniona hivi, I'm a product of war against warfare. Nimepigana vita na vita na vita mpaka nikashinda kitu ambacho vita kubwa sana ya umaskini ambayo ilikuwa imenilenga hivi. Nilipigana na hicho kitu na nikakishinda, na si cha mchezo. Maskini ni kitu ambacho ukicheza nacho kinakupeleka huko katika kaburi. Nilipigana na hicho kitu. Nikapigana na kitu kinaitwa ujinga, kilitaka kunifuata kabisa. Nikapigana na hicho kitu na nikakishinda. Kwa hivyo nimepigana vita sana. Daudi alienda kwa jamaa fulani ambaye ni mfalme na akitoa ushuhuda kumuhusu kumuua Goliati. Na huyu jamaa akawa anamshuku na akamwambia mfalme, na tutasoma hicho kitabu Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17:34.